Vile vile nitoe wito kwa waombaji wale wote wanaotaka kujiunga, lakini pia ndugu, jamaa na marafiki kwamba tutakuwa na maonesho ya 17, maonesho ya 17 ya taasisi za elimu ya juu ambayo yanajulikana kama maonesho ya elimu ya juu sayansi na teknolojia. Haya yatafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 23 Julai mwaka 2022. Kwa hiyo tunazungumzia mwisho wa wiki ijayo. Na katika maonesho haya taasisi zote za elimu ya juu ambazo zinatarajia kuchukua wanafunzi wapya katika shahada ya kwanza, taasisi hizi zitakuwepo pale katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo ni muda muhafaka au niseme ni muda mzuri kwa waombaji au wazazi, ndugu jamaa na marafiki kupita na kukutana na taasisi hizi za elimu ya juu. Watakutana na wataalamu pale, wataweza kuuliza maswali yao, wataweza kufahamishwa programu mbalimbali lakini vile vile pia katika viwanja vya Mnazi Mmoja watakuwa na fursa pia kwa wale watakaotaka kutuma maombi yao pale pale uwanjani, pia wataweza kutuma maombi yao katika taasisi hizi za elimu ya juu. Kuhusiana na utaratibu wa kutuma maombi ya udahili, utaratibu wetu ni kama ulivyokuwa mwaka jana, na utaratibu huu ni kwamba maombi yote yanatumwa moja kwa moja. Yanatumwa moja kwa moja katika vyuo husika. Kwa hiyo muombaji anaingia katika tovuti ya hicho chuo kinachohusika baada ya kuona ule mwongozo kutoka katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu, na akiingia atakuta pia na maelekezo mengine mahususi. Atakuta maelekezo mahususi yako katika tovuti za hivyo vyuo, katika chuo ambacho muombaji yeye anakipenda na katika programu ambayo anaipenda. Katika kuangalia vigezo na sifa za waombaji, kama nilivyosema, niendelee kusisitiza ni vizuri waombaji kabla ya kuanza kutuma maombi wapitie miongozo hii ambayo imetolewa na tume. Masuala muhimu ya kuzingatiwa na waombaji, la kwanza ni kusoma mwongozo wa udahili ambao umetolewa na Tume ya Vyuo Vikuu kwa makini kabla ya kuanza kutuma maombi. Lakini vile vile kuingia katika tovuti za vyuo ili kujua taratibu za kutuma maombi. Taratibu za kutuma maombi katika vyuo zinatolewa na chuo husika. Lakini vile vile kama nilivyosema, kutuma maombi moja kwa moja vyuoni kupitia mifumo ya kielektroniki. Nisisitize hapa, maombi haya yanatumwa kupitia mifumo ya kielektroniki ya vyuo husika na sio kwa kujaza fomu au karatasi. Nitoe au niwaase waombaji, katika kipindi hiki kunakuwa na watu wengi ambao wanakaa katikati, wale tunaita middle men, wengine wanajiita wao ni wakala. Nisisitize kwamba vyuo vyetu vyote vinahusika na udahili vyenyewe na hakuna mawakala katika kuingiza wanafunzi katika vyuo vyetu vya ndani ambavyo vitadahili wanafunzi kwa mwaka wa 2022 2023.